Inakisiwa watoto 57 wamekuwa wakiishi hapa kisiri. Siri iliyofichuliwa na watoto wawili waliotafuta msaada wa kupelekwa kwao.
Nilikuwa nimetumwa na mamangu kwa duka. Saa nikamwona akipita na gari akaniita, akaniambia ati ametumwa, ati anichukue nipeleke shule. Saa mi nikaitikia, sikujua ni kunidanganya.
Ananiambia kwao ni Kawangware, ati na alitoka huko 2014 na hajawahi rudi.
Wamekuwa wakiishi hapa kwa wiki moja sasa, ndio makazi na shule pia.
Akatuambia ati tuende midterm, atakaa mtu hana kwao waende, ati juu chiefs wanakuja wasitupate huko.
Mwenye makao haya ni mama huyu ambaye amehama mara kadhaa na watoto hawa katika miji mbalimbali.
It has been a big battle from Kiambu. Whenever I go, I went and opened a school in Lavender Springs Academy. They came and surrounded the house as they have done today.
Baadhi ya watoto hao wakionekana kuwa na maradhi ya ngozi na kwenye hatari ya kuambukizana. Masaibu yao yakiwafanya wahisani kutokwa na machozi.
She came recently. She did not disclose to me that she's having a wound. It is one of the girl Wamaitha who told me yesterday that she is having a very big wound.
Wanaishi katika hali duni kwenye vyumba viwili.
Hakuna walimu, hakuna wafanyikazi, anawasha watoto peke yao ndio wanajishughulikia.
Hawa watoto wanaleta pamoja, ndiye ile msaada mahali anatoa usije ukakatika, kwa sababu wakienda hiyo laini yake itakatika.
Maafisa wa polisi wakitoa watoto hao na kuwapeleka katika makao ya watoto ya Huruma huko Ruringu, huku wazazi wao wakisakwa. Mama mwenye nyumba akitiwa mbaroni, uchunguzi ufanywe kubaini anawalea watoto hao kwa idhini ya nani. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.